Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Chucks Official, karibu sana kwenye 0 to 100 na hapa leo bana kwenye 0 to 100 niko na Aunt Lulu, dada mjini bana, tutamfahamu vizuri, nimekutana naye kwenye matukio mbalimbali sana, ashapambania baadhi ya lebo kaa katikati huku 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 anapambana nini. Poa vipi? Kama kaa baadhi ya lebo nchini Tanzania.
Baadhi ya lebo uongo. Au ndio ile mpaka tukachomwa kisu. Kinchi, yeah. Mama acha unafiki.
Hivi uchomoka kisu ile?
Wewe umesahau.
Tali bana. By the way, Aunt Lulu ni mmoja kati ya mafansi kindaki ndaki waliowahi kuwa wa Konde Gang. Ulikuwa unaipambania sana Konde Gang enzi hizo.
Nilikuwa nasubiria umalize, ngajua nasema shabiki kindakindaki wa Konde Gang, ningekupiga na hii glasi. Ninge enjoy.
Bado unaipambania Konde Gang?
Mimi mara mwisho umeona lini nimepost kuhusu Konde Gang?
Kitambo kidogo.
Basi sipo.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuachana nao? Sababu ulikuwa unapambania sana kina Angela nani wote.
Wewe unaweza ukafanya kazi ya kumkuna mbuzi kiuno?
Fanyaje?
Unaweza ukafanya kazi ya kumkuna mbuzi kiuno?
Ah, okay.
Eh? Okay, sasa
Ah, okay. Ehe.
unaweza kufanya, nijibu, unaweza kufanya kazi ya kumkuna mbuzi kiuno au kumpigia gitaa mbuzi cheza, unaweza?
Ah, kuna gitaa, kumpigia gitaa sio kweli wewe.
Kumkuna mbuzi kiuno cheza, unaweza?
Aha.
Siwezi kufanya kazi mimi ambayo haina kichwa wala miguu, ambayo unanufaisha wengine, wenyewe ni kusema ah familia, ah kanishavuko. Kwenye masuala ya familia sitaki. Ndio maana sasa umeona hamna tamthilia ulioniona, sipo tena kwenye familia. La familia chukua 300,000 koma. Sijui umeelewa? Yaani sasa sina habari ya ufamilia. Sasa ni hichi. Au manufaa na mimi. Nimepambania Konde Gang, nimeteseka, wanamsikia tu, "Wah, sikia wana nyota. Mwanangu wewe, ndugu wangu mimi nitakufikisha mbali sana. Ngoja nianze kupost wewe kama kina dada fulani, kina nani." Hapo unatumikishwa tu na upewe hata 100 mbovu. Nani anataka ujinga?
Wewe nani sasa anasema hivyo?
Si Konde. Kuna mtu mwingine mimi anitumikishe Ibra au anitumikishe Angela ndugu yangu kweli? Yaani Ibra mwenyewe nimemzidi jina, akienda kijini Ibra yupi? Wa Konde Gang, Konde Gang ndo nini? Mimi nikienda jamani ndo. Mungu ninusuru, nipe uvumilivu.
Baada ya kuachana nao wale ndio ukahamia upande wa pili kule Usafini.
Upande gani?
Si Usafini kuna muda pia nikakuona kule pia.
Mimi Wasafi naenda kama hivi kwenye harusi ya Esma nimeenda. Naenda kama tu mshabiki. Mimi sina timu sasa hivi. Yaani mimi naenda tu kama kuenda, yaani nimekuwa sina timu, niko hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu nafanya naye kazi, sijui yaani yoyote, hata Konde sasa akiniambia Lulu hela hii hapa nafanya naye kazi. Sijui nani ananiambia sijui hapa nafanya naye kazi. Alafu sasa nimejikuta marafiki zangu wengi ni wako wapi? Wasafi. Sawa, na wengi wananisupport kama kila Masha kila nani. Kwa hiyo siwezi sasa mimi nikaanza tena kuwaponda wale watu wakiwa Lukamba. Yaani hao ndio wanangu ambao wapo kundi hii. Kundi lile sina sasa hivi rafiki. Sasa rafiki yangu atakuwa Sam Chaupole ndugu yangu. Kweli?
Haiwezekani.
Sasa nisaidie nini Sam Chaupole? Kwa marafiki zangu ambao wengi wenye nguvu ambao tunasapotiana kwenye issue zetu, wengi wako Wasafi, wako nini. Kwa hiyo labda ataniambia kuna harusi ya Esma twende, kuna kibao kata kwa Esma twende, nitaenda. Kwa hiyo sina timu kusema kweli, napenda muziki mzuri, ila kwenye kupenda muziki napenda nyimbo za Konde. Kwa sababu ni msanii mzuri. Sawa. Sipendi tu tabia zake, sipendi vitu vyake vingine vyote. Ila nyimbo hata niende wapi, niende klabu kipigwa nyimbo ya Konde mimi nasimama. Ndio mtu ambaye napenda nyimbo zake. Wa kike nampenda Fina. Imeisha.
Hey, hao ndio wasanii wako unaowasikiliza Bongo?
Yaani ndio nimekuambia. Kwa nyimbo ambayo itanifanya mimi nicheze klabu, yaani nisimame, nyimbo za Konde zote mimi nacheza. Sawa? Ya Chino nacheza. Lakini Konde ndio kitu ambacho nikisikia nyimbo kabisa kuna kitu nasikia moyoni, kwa sababu kusema kweli anaimba vizuri, anaandika vizuri. Ni ajui tu kujibrand, lakini ni msanii mzuri. Kwa hiyo nikisikia Konde huyo nasimama. Chino ndugu yangu leo nikisikia kama kakangu nafanya, lakini napenda Fina, nampenda Konde nyimbo zake hao tu, labda na hiyo Koma Sava kidogo, lakini sijui kuicheza, kwa hiyo inanichanganya.
Mimi watu wengi wananiulizaga hivi yule anti huyu mwanao anafanya kazi gani town yule yaishi? Naambia yule mpambanaji anauza sabuni nini.
Nikamwambia najiuza na wewe unakosea. Sasa anakuona unaposti. Unajua wewe ukiendekeza tu Instagram utakufa pressure. Anakuona unaposti biashara. Anakuona unatangaza biashara yako ilipo. Anakuuliza unafanya issue gani? Sema najiuza shilingi ngapi buku. Kitu gani? Ukisema sijui aendekeze sijui anafanya kazi kwanza kujieleza. Oh, mpambanaji. Nilimwonaga na saluni anaendaga. Wewe uone unavyoposti. Mimi sishabikiagi mashabiki mandazi bwana. Ng'ombe tu anajiuza, nilimuonaga anajiuza. Shilingi ngapi buku? Buku naishi naye fresh mwanetu fresh. Ukimnunulia nini? Ah, mnunulie tu Kevanti.
Kipindi kile Alikiba amekupeleka polisi ilikuwaje?
Usinigombanishe na kakaangu. Usinigombanishe.
Ehe. Pelekana polisi huko na King Kiba.
Hiyo. Mji mgumu.
Ilikuwaje?
Njoo nikwambie kitu.
Eh.
Mimi siwezi kuelezea sana ila kuna namna ukikaa ukijiuliza unasema kweli Diamond ni mwanaume afu ni msanii.
Mm.
Sasa ponzeka na uende polisi. Yaani unaamini kabisa Diamond ni mwanaume.
Mm.
Kwa sababu unajua mtu kishakuwa msanii unabeba lawama zote. Umeelewa?
Mm.
Kuna mtu akujua atasema namjua.
Mm.
Kuna mtu atakaa tu akuchokoze, sio unaelewa? Mtu atakaa kwa atakutukana. Hivi kwa unavyoona Diamond anatukanagwa mara ngapi na watu?
Ah, ndo alishasema mwenyewe ndo msanii anaongoza kwa kutukana.
Anatukanwa, anasemwa, mtu anamwataki, anafanya nini, wengine mpaka anasema nimezaa na Diamond, mwingine anasema hivi, lakini anajua kwamba tayari nishakuwa star. Star lazima uongelewe, sawa? So nyewe huku mtu anakuambia yule anajiuza da, hata hajui unafanya issue gani, anakuongelea kitu ambacho hakipo. Lakini huwezi kupanic kwa sababu mwenyewe umechagua maisha ya nini? Ya media. Hayo maisha ni lazima utaongelewa. Usiongelewe wewe nani, hata maiti inasemwa. Mamangu amekufa sasa na miezi na anasema huko kaburini kwake. Sijui umeelewa. Sasa usiongelewe nani? Mimi siku ile bwana nimekaa zangu tu ofisini kwangu. Ikanijia tu kimudi, hebu nimseme Alikiba naye makeup yako. Unajua tu hebu niseme. Nikaanza kupata DM za watu. Wewe unamjua Alikiba wewe? Tapelekwa polisi. Mimi sasa, mnajua mimi nyie. Mimi polisi nyumbani kwetu. Sinajua ile. Najifanya mtoto wa Uswahilini. Wa mimi sasa kituoni nakwambia. Haya. Nashangaa kesho yake tin tin tin. Lulu wewe umeshtakiwa. Tabia uje ripoti Kawe. Nikasema, kwa kosa gani wewe njoo. Wewe nikaenda. Na uje mwandishi wako wa habari. Mwandishi wa habari hayupo, katoroka kabadilisha na. Nikaambiwa utakaa ndani mpaka apatikane. Wewe mwandishi wa habari. Sasa hapa nafanyaje? Shukuru Mungu bwana, wewe si wengine sisi vijukuu vya Mtume. Ndio maana sisi ukienda kuturoga, naambia mbona yule mtu ni mzimu? Yaani ueleweki uko wapi? Kichwa changu kikaniambia mwandishi wa habari anakaa sehemu fulani, na sipajui anapokaa, Mungu shahidi. Nikamwambia afande, sikiliza, twende anapokaa mwandishi wa habari. Unapajua au? Nikamwambia twende. Huyo. Tunaenda naulizia mtaani anakaa mule, odi hayupo, amekimbia hadi kwake. Hivi unajua hiyo station afu usipompata maana yake utakaa mpaka apatikane. Hivyo unajua hiyo nilipitia wakati gani mgumu. Afande akamchukua mke wake, tukaenda polisi. Kesho yake bahati nzuri akaja, mimi nilala siku moja tu nikatoka. Kwa hiyo wenyewe kwa fikra zao potofu walijua mimi nimetumwa na Konde. Sawa? Lakini mimi ni mtu ambaye situmwagi na mtu. Sawa? Kwa hiyo walivyoshika simu yangu akakuta Konde hajanituma hata message hamna za hivyo. Tukaongea nao wakagundua yule kumbe pia yule mwandishi wa habari yupo mara nyingi anawasemaga. Kwa hiyo chanzo kipo sio mimi. Yule mwandishi kile interview anazozifanyaga ana mkanyagiaga Alikiba, ina maana amkubali. Kwa hiyo kuna interview karibia 10 anamsema Alikiba vibaya. Kwa hiyo kabidi tu mimi kakangu ananiambia mdogo wangu nisamee, pole nini na nini. Chukua hii hela, alinipa kiasi fulani cha pesa, nisamee hivi na hivi, lakini na wewe sasa niombe msamaha kwenye media, mimi kwenye hela. Nikaenda kwenye media nikaomba msamaha. Basi kesi ikaisha. Hata nilivyofiwa juzi na mama Alikiba alinipa lambilambi.
Shilingi ngapi?
Huo ni mbea.
Ah, afu na mabalaa town hapa na ile issue ya Mange Kimambi na wewe sijui na Lukamba nini ilikuwaje?
Na Lukamba? Mimi na Lukamba na Mange Kimambi.
Kuna muda mpaka mkaenda polisi sijui kuna kesi
ambao Lukamba alimgonga mtu. Au ambao Pendeza alitusema kwa Mange Kimambi. Mimi sielewi hapo.
Kuna mmoja mkaenda mpaka Oysterbay kabisa.
Hiyo si alishtakiwa? Sababu mimi sikopo sio issue yangu, mimi nenda kumpambania kakaangu, mimi nikikupenda, mimi nikikukubali. Ulipo nipo. Yaani kama unalala sento tulale wote. Unaamka tuamke wote. Kwa hiyo mimi kusema kweli siwezi kubali nikaona Lukamba anapitia magumu hata mengine amesababishiwa. Hata wewe. Nione mtu amekuja hapa amekuonea, nitapambana na wewe. Ila kama wewe ndio umefanya, nitakupambania kwa kiasi chake. Lakini ile pale si ni ile issue ambayo Lukamba alimgonga Brown. Alipata anachostahili.
Ile alimgonga kweli au ilikuwa ni ile movie ya wanaigiza?
Alibutuliwa. Sio aligongwa, alibutuliwa. Mungu nisamehe. Boo.
Ilikuwa serious kabisa.
Wewe alilazwa. Alizingua. Sema nikwambie kitu. Binadamu tuseme kitu ambacho Nahisi Lukamba amejifunza ni kwamba hata mimi nimejifunza kwenye maisha yangu kuepuka majibizano. Kwa sababu majibizano ndio chanzo cha kila kitu. Umeelewa? Mbwa mbwa mwenyewe mnapigana. Umeelewa?
Ila ukiona mtu msaka kwambia tu mbwa, wewe ukaepuka labda ukaondoka, hamtopigana. Yaani ukiona tu kama majibizano wewe aepuke kwenye maisha. Kwa sababu mtu atakutukania mama yako utamwacha, utagombana naye, si ndio? Ndio hicho kitu ambacho nahisi binadamu wengi anataka tujifunze, yani kuepuka majibizano. Majibizano ndio source ya watu wanakunjana mwilini. Hata siku hiyo mimi nakumbuka tulikuwa tunashoot na Lukamba reality hiyo show. Sasa nahisi huyo dem alikuwa anataka kutrend. Kama mwenyewe unamwangalia vizuri ndio yule dem ana maana utindio wa ubongo.
Pendeza.
Ana utindio wa ubongo. Kaachana na Lukamba. Mimi najua mpaka siku anaachana mpaka wanatoleana vitu, mimi nipo kwao. Sawa? Wameachana wenyewe. Chanzo cha kuachana ni kingine. Kwenye ukija kuona una date na mwanamke, yani umeachana naye leo, kesho akimbia kumposti mwanaume mwingine, bado anakupenda. Kwa hiyo anataka aonyeshe watu kwamba nini?
Come on.
Kwamba ka move on na bado ndo kakuacha. Watu walioachwaga wanakuwa na vielele kwa sababu ukiangalia dem kwanza kwaga ni libaya lile. Bila makeup alitoboi. Kwa hiyo likipostiwa hivi sijui mtandaoni sijui akiingia hata live kwa Lukamba watu wanamtukana, wewe libaya utachana tu na Lukamba. Sesi na yule dem, Sesi ni mzuri. Sema watu mnamuona Sesi mbaya kwa sababu ni mwembamba. Lakini Sesi ni mzuri kuliko yule dem. Sasa yeye wameachana na Lukamba sababu nyingine. Kaenda kwenye media, kaenda kwa Mange Kimambi anasema eti chanzo ni mimi. Kila media anaenda, sio kaenda media zingine huko anasema sijui chanzo ni mimi. Wakati waliachana kwa sababu zao, akakimbilia akamtafuta mwanaume wa kwanza akafeki naye mapenzi mapenzi, siku tatu wameachana, akamchukua Brown. Sasa wewe mtoto wa kiume, wewe una demu wako ana ex wake, kila siku anamwongelea ex wako na wewe unaenda una support. Hivyo hujioni kwamba una matatizo umeshindwa kumtuliza, akatulia akatulia na wewe. Kwa sababu ni mimi nina mahusiano na wewe. Naenda kule namwongelea ex wangu kila siku, manake ninateseka na ninampenda wewe ni boya. Yaani wewe unatumika tu kwamba kwa machungu ya mtu mwingine ndio kilichotokea sasa. Brown naye alikuwa ni mtoto wa kiume, mimi namheshimu. Wanaume wake ukaisha kwenye media moja. Anaulizwa kuhusu mimi, sijaiona naye yule kaka, simjui, na mimi sina hobi na wanaume ambao ni ubao. Sijui umeelewa?
Kibao kina maana gani?
Ubao ambao mimamili yao sio wamejichora chora, sio mabeach boy nini nini, mimi sinaga na huyu kuta nimedate na mtu aliwa design ile pale. Sawa? Na sijai muelewaga, wote sielewagi duniani atafuta nini, mimi namuonaga tu anadangaga kwenye maklabu huko. Sasa si umeelewa? Afu anayekaa kwenye media anaulizwa kuhusu mimi, eti anambia mimi sio type yake, hawezi kuniongelea. Akaniua vizuri sana. Sasa mimi ile media wakujua kwamba mimi nimefichwa nyuma, yani wananiongelea mimi niko nyuma ya kamera. Wakaambiwa tumuite Lulu hapo, akapaniki, wakanyanyuka kwenye kipindi wakaondoka. Sijui umeelewa? Wamekuja tena wameforce, wameongea na mtu mwenye kipindi. Mimi nilimendigi mpaka Kuisa. Nilimtukana mpaka polisi, mpaka nusu tukunjane mimi na Kuisa. Kwa sababu wewe unajua wale watu ni maadui. Sawa? Unawakutanisha kwenye kipindi afu wenyewe mmoja hapo amegoma. Afu adui wao wamefika mbali mpaka mwingine ameuza utupu wa mtu mwingine sehemu nyingine kazalilika. Maana Lukamba kazalilika. Lakini Lukamba angekuwa na roho ya kike. Mule kwenye simu yake kuna video nyingi ambazo zinamuonyesha yule demu. Sijui umeelewa. Yule demu angekuwa saizi hapo sijui anatembea sura yake anaficha wapi, sijui anafanya nini, anajua mwenyewe. Kama tu akiliaga atapika damu, siku sijui angetapika nini mawese. Sawa? Mtu unajua kabisa Lukamba kamwambia, mimi nakumbuka hiyo siku alivyogonga Lukamba alionewa, kusema ukweli. Mimi Lukamba kanita njoo tushuti reality, tunaenda tunashuti. Kusa anamwambiaje kashoot, nendeni sehemu fulani mkasubiri tuje pale tuanze kushuti tena pale. Kumbe pale anawaita kina nani? Akina Pendeza na Brown. Na akina Pendeza ninyi wakaitwa bila kuambiwa. Sasa tumefika pale na gari yetu, nani akina Pendeza wajua kwamba ile gari ni la kwetu. Sisi tukawasha taa tukaanza kujisnap, ndo wakatuona wenyewe wakawasha gari wakaondoka. Sawa? Walivyoondoka Kwisa anapiga simu, ah, mmezingua, kwa nini mmenaniliu, mmewasha taa, sio kwa nini mmesogea hapo, wenyewe wameondoka. Lukamba wameondoka kila nani? Wakila Pendeza wa nini? Nilikuwa nataka kipindi script nilikuwa nataka mkutane umwambie kwamba sitaki uniongelee vibaya kwenye media, ukiniongelea nitakuja nikufanye kitu kibaya. Lukamba akamwambia, wewe uone mimi na yule nina ugomvi. Ninavyomwambia hivyo atakaa kimya, sasa atanitukana. Akinitukana mimi nitamwacha, si nitampiga na nina hasira naye amenidhalilisha. Hamna si nani Lukamba mimi sishuti, akagoma kata kata, sishuti, akamdanganya. Basi ndio ofisini umalizie profile. Sisi tukaenda ofisini tunamalizia profile, kumbe kawapigia wale kawaambia waje na mabodi wao. Na wenyewe mkuja wamejipanga, mkuja kama nani. Alafu sisi hatujaja kivita. Tuko mimi, Lukamba, dem mmoja hivi, bodi wake mmoja ambaye ndo anatembea naye kila sehemu. Na meneja. Tunashangaa tu tunatoka pale nje tunaanza kuvamiwa. Matusi, mama konyo konyoko, matusi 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 matusi. Sisi wenyewe sio vilema ndugu yangu, kwamba midomo yetu tumefunga. Tena watoto wenyewe tumezaliwa Uswazi. Tukaliamsha. Mwenyewe mwenyewe, hey, tupigane tupigane. Haya tupigane bila mabodi. Kwa sababu sasa tupigane afu wanarudi nyuma na watuma mabodi wao. Alafu na sisi hataki bodi wetu wapigane. Alafu bodi wetu sisi ni muoga. Kwa sababu wenyewe Wenyewe mabodi wao wako sita. Sisi bodi yetu tupo mmoja. Kwa wale sita akimpiga bodi mmoja itakuwaje? Sasa Lukamba yeye, yule Lukamba ni chizi.
Eh.
Akili zake ni za mafuta ya taa.
Mm.
Akikasirika zinawaka vup.
Mm.
Lukamba akaenda kupigana nao.
Mm.
Tukaambia wewe huwezi wote wale, naweza. Tunamshika naweza. Tukamvuta ndugu yetu, ingia kwenye gari tuondoke. Kaingia kwenye gari anapiga honi hawataki. Anapiga honi wanazidi kumtukana. Sasa ukumbuka mwenzenu anataka kupigana, tumuingiza kwenye gari. Kwa anataka aondoke bado mnamzuia. Mnachokitaka nini? Kama mimi nilitamani pale atoke mmoja huko hata sijui kama ametoka na kilema. Mwenzake ndo akaondoa gari hivyo hiyo. Basi ndio kai hata Sonia alituacha pale pale chini.
Mm.
Sasa tumeachwa pale, wewe nimeachwa pale chini afu kamba ameondoa gari ushambuliwe wewe upigwe afu mwenzako anatoka pale. Watafuta changa.
Ah, hatari sana.
Lakini alimaliza bwana, lakini walimuonea siku ile.
Ila yote misale nakukuta na wewe ukiwepo yani. Inatokea na wewe ukiwepo.
Mimi sasa kakaangu yule.
Mm.
Unajua mimi nina mdomo lakini nguvu sina.
Mm.
Kwa hiyo ukinitegemea mimi nitapiga tu kelele, kunarudi nyuma, si umeelewa?
Mm.
Unajua sio ngoni sisi bwana. Kuna Unyakyusa, kuna takataka huko kichwani. Kwa unasikia, mbwa njoo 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 unasemaje tunaambia nini wewe? Fakisogea unarudi nyuma, kisogea unarudi nyuma, kisogea unarudi nyuma, mwisho siku ule kamwachia msala mwenzio.
Mm. Mm. Hivi Lulu, tukio gani kwenye maisha yako ishawahi kutokea utakuja kulisahau?
Mengi sana. Tukio ambalo linahusu nini? Lazima linahusu nini?
Kumbe ni mengi.
Siasahau mengi sana.
Ambayo unajua kabisa hili noma ni kuliko yote.
Ndugu yangu nilisota jela mwenzio.
Ulienda jela?
Kabla sijawa Aunty Lulu.
Eh.
Ndo nipo Lulu kadogodogo tu. Ako na miaka 14 jela. Sharobaro anakufa, Sharobaro milionea, mimi niko gerezani, tuonyesha kwenye TV ya gerezani. Ame danger.
Mm.
Angalieni Sharobaro amekufa. Kaa jela mwanangu mwaka.
Ilikuwaje mpaka ukaenda jela?
Sio miezi.
Mm.
Mwaka na mwaka wa jela sio mwaka wa Tanzania.
Mm.
Eti Tanzania wa nje uraiani. Wewe unajua mwaka wewe?
Mm.
Wa kukaa jela unakaa ndani tu.
Mm.
Hautoki nje ulioni jua.
Mm.
Usiombe akukuta.
Nini ulifanya nini mpaka ukajikuta umeenda jela?
Niingia ugomvi ambao unihusu.
Kuingilia ugomvi ambao kuhusu. Alafu kuna ugomvi ukatokea nini?
Sasa si alopigwa kana nilio. Kaumizwa.
Mm.
Yaani huu ushadadizi huu ndio ulioniponza.
Mm.
Kuna mtu anabifanya tena tukampige, mimi ndo mshadadizi. Twende. Hapo nifika pale mimi sijampiga. Nimekaa nyuma. Wenyewe wanapiga, mimi nimekaa nyuma. Sasa yule alikuwa anapigwa akakimbia kwenda kuchukua kisu, kwa hiyo kisu kikamrudia.
Mm.
Wakamng'oa nywele kwa kisu, wakachukua mwiko wakamsokonyoa sehemu za siri, wakamchana chana, wakamng'oa jino. Kwa nini usiende jela? Kwa hiyo mtu huyo nani mwenyewe amekaa mwaka hajatoka hospitali.
Mm.
Kwa hiyo kila mkienda mahakamani mwenzenu yuko hospitali.
Mm.
Hospitali. Kwa hiyo mimi sikugusa hata kofi. Mimi nimwogelea nilishadadia.
Mm.
Na ndo nikaenda kumuita huyo mtu.
Mm.
Twende unaita huku nje. Alipotoka ikatokea tukio kama hilo.
Mm.
Muda na miaka 14.
Du. Maisha ya jela alifunza nini mule? Maana mwaka mmoja wa jela kama ulivyosema.
Unajua mwaka mmoja wa jela wewe. Nimejifunza vitu vingi sana. Mimi siku hizi sikupigana na mtu.
Mm.
Na mdomo tu nakuchamba na kushadadia ukinitegemea mimi. Na mwanaga Damasha ananitegemeaga mdogo wangu. Naambia tulia dada. Wewe nikija mimi chizi. Muone anasema usiji.
Mm.
Mimi usinitegemee kwenye ugomvi sababu sasa sipigani. Sehemu ambapo kuna ugomvi wote mimi naondoka, sitaki kesi ndugu yangu.
Siku ambayo unaambiwa sasa kesho inabidi utoke urudi uraiani ilikuwaje?
Wewe uliambiwa utoke. Unadhani niliambiwa utoke?
Eh.
Nilifika mahakamani, kaja huyo mtu, je, Mungu ni Mungu tu. Hata kama ulifanya kosa, unajua ndio maana nakwambia Mungu sio mwanadamu.
Mm.
Mungu mtu tunatenda mizambi mikubwa, mtu anaua lakini anamsamehe.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tofauti na mwanadamu. Kwa hiyo mimi tumeenda mahakamani ndio siku ya hukumu.
Mm.
Mdada kapona hivyo ndo kaja tena pale lakini bado hajiwezi, ile yake sio nzuri. Nikabidi tu niongee ukweli kwamba mimi sikufanya hicho ila nilishadadia. Kwa hiyo kuna kuomba kupunguziwa adhabu, nikaomba nipunguziwe adhabu na umri wangu uruhusu kaa jela nilipo chini ya miaka 18.
Mm. Mm. Mm.
Kwa inabidi upunguziwe adhabu ufanywe nini? Kwa hiyo nikaambiwa pale nitoe faini kama 400,000, kipindi hicho 400,000 lakini ni kubwa.
Mm. Eh.
400,000 na viboko 6 na miezi 3 jela. Hapo nishakaa mwaka afu naambiwa miezi 3.
Mm.
Kwa hiyo nikaomba tena nikamwambia mimi nasoma hivi na hivi, wazazi wangu wajue nipo nasoma kwa sababu kweli niko Njombe. Mama anajua mimi niko Njombe nasoma na hata mama anipati kwenye simu.
Mm.
Anajua niko busy. Hata hela yenyewe ananiingizia tu kwenye akaunti yangu na mimi sipo wapi? Shule, niko jela.
Mm. Du.
Siko shule. Kwa hiyo sasa nilikopo niko form 1 naenda form 2. Sawa. Kwa sasa nilivyoomba hivyo bwana, mahakama yenyewe ndio hivyo tena ina utu.
Hata hiyo viboko hakuniwekea, wakaniwekea tu faini 400,000.
Mm.
Na hapo hapo nikawa sina, sijui kwenye akaunti yangu kama nimeingiziwa hela.
Mm.
Sina. Kwa hiyo akatokea tu mtu pale pale mahakamani, mimi namlipia.
Lakini
Nikalipiwa. Kumbe nani anilipia na yake. Nimelipiwa, natoka nje ule naona kama dunia mpya, unaona kama pazuri, sio tunaponaje yani.
mm.
Kama una mwanga mkubwa unaona pazuri. Nilimshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wanauza jela, jange kufa huyo mtu.
No, noma sana.
Kwa maugomvi sio mazuri.
Kwa yule mtu alikulipia ikawaje mwisho wa siku na yeye?
Ananiambia nikauze baa yake mpaka miezi 6, mpaka hiyo hela iishe. Hiyo hela anatolea 400,000.
Mm.
Kwa hiyo mshahara ni 30,000.
Mm.
Mpaka ifike 400,000 ni miezi mingapi?
Mm.
Nikakubali. Nimefika tu pale baa, nikatoroka. Phew, kwetu Mbeya. Mama nimefanya hivi na hivi, nimepelekwa jela, nimetoroka.
No.
Kwa hiyo sitaki shule, mimi naondoka kutafuta maisha. Haya, kwenu toka. Sitaki shule, kajitafute, ndo huyo. Nikaondoka. Nikaanza maisha mengine sasa.
Ndo kaja tena town. Mm.
Ndo haya maisha unayoona kijinga kijinga haya sasa hizi.
Mm.
Tuliambiwa tusome
Noma sana. Maisha haya bana, mambo mengi sana lakini kutokana na ulioeleza hapa Lulu, noma sana. Mimi nafikiri kuna watu tuko tumejifunza vitu vingi sana. Mambo ya magomvi, kwamba usidadie ugomvi na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi uko na Lukamba.
Kuna Lukamba kivipi?
Kama sinaonaga kuna kila sehemu na kwa wote party nini.
Yaani kuwa au ni familia?
Familia yani.
Ni familia yangu.
Mm. So niona sio kuna salasi moja mmeshikana viuno hapa.
Mimi na Lukamba nashikana popote pale nalala. Mbona hujaiona ile ambayo nimemegamia kifuani nimelala?
Mm.
Popote pale, lakini mimi sina ubi na wanaume weupe. Pale mimi Lukamba nikimwonaga namuonaga kama sijui namuona nani.
Mm.
Sina ubi na wanaume weupe, afu siwezi kulala na Lukamba. Ashakuwa kakangu, yaani ni kakangu, ni kakangu, ni kakangu, siwezi.
Mm.
Mimi napenda mablack bro.
Ah, kama kina Ken nini?
Ken.
Eh.
Ken achana naye. Mimi sipendi wanaume weupe sana.
Kwa kumbe watu weusi wanakuchanganya sana wewe.
Mimi sipendi wanaume weupe. Kwa sababu mwanaume mweupe namuona kama shoga yangu.
Mm. Eh.
Mwanaume mweupe mimi namuona kama anafaa tu kwa kupigia picha za matangazo ya biashara ya nini ya nini ya nini.
Mm.
Lakini mwanaume mweusi bwana ana ladha mzuri, anavutia, wa moto.
Mm. Ah. Mm. Mm.
Ah bro, unajua utamu mwanaume mweusi.
Ah. Blackie.
Kwa hapo mimi nakushauri anza kuogea kiwi.
Ah, kwa mwanaume mweupe unamuona kama shoga yako.
Hakuna mwanamke siku hizi, wanawake wengi siku hizi wanapenda wanaume weupe.
Mm.
Sijui yeye media naye, sijui yeye media, sijui PhD, sijui nani anajifanya fanya hivyo, wenzake utamwona kama dem. Na yeye ndio anamuona kama mwana Zuena hapo.
Mm. Mm.
Na baka sijui mimi mzuri sio.
Mm.
Bro, mtu akiwa anakaa kwenye media umepaka na lipstick sana. Mimi mzuri, kuna mtu pale anampigia simu, mume wangu.
Mm.
Usinifanyie hivyo media. Mimi ndo na date naye nakwambia Zuena sikiliza na hiyo lipstick yako. Je, mimi nasikia.
Ah, noma sana. Basi wakina Kenya tuko wameenjoy sana kusikia napenda wanaume weusi.
Keni nani?
Sawa, kama kuna chochote Lulu umebakiza hapo unaweza kuongea na mashabiki zako wale wa Konde Gang, Safini, wa Lukamba, kina Keni pia kina Black, Waraga wote.
Cha kuongea hapa ni hivyo. Wateja. Maisha ni magumu, sawa? Tusapotiane. Tembeleni peji ya Aunty Lulu muone bidhaa zangu pale, product zangu, na nina ofisi ya massage inaitwa Nus Maili Massage.
Eh.
Watu mnajuaga mimi ni ambassador, ila mimi ndo CEO wa Nus Maili Massage.
Mm.
Mje mniungishe kwa sababu nataka mpaka tuandike majina yetu.
Mm.
Andika majina yetu, wengine tuna mabifu hamtuungishi.
Mm.
Timu hii haikuungishi, timu hii haikuungishi.
Mm.
Kwa hiyo mnaweza mkaniunganisha Nus Maili Massage ipo Sinza Vatican, na kuna product ya Aunty Lulu ambayo kuna sabuni ambazo zinatoa weusi kwenye makwapa, kwenye mapaja, zinatoa chunusi.
Mm. Mm.
Zinaitwa Aunty Lulu product soap, zipo kwa shilingi 5,000 tu, sio shida zangu, ushavuka huko.
Mm.
Na nina jiko la chakula, mje mniungishe pale Sinza.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Mje ndugu zangu wapendwa wateja.
Mm.
Cha mwisho, msapotini Lukamba, Lukamba kakaangu jamani, msanii anaimba vizuri kabisa, King of Mapiano. Na nini sasa unacheka nini? Ah, hebu niwe serious. Msapotini, si mnataka niwe hivyo. Msapotini Lukamba, Lukawise, King of Mapiano, kaka yangu mimi kipenzi. Na la kumalizia, tuendelee kumsapoti Konde na mashabiki wa Konde, mwache unafiki, kukaa kumsifia hata akivuta bangi mnasema tu saa Konde ni msanii mzuri, mashabiki wa Konde, lakini bosi wenu hana uambasada wa kampuni hata hii moja. Sio kwamba ni sio star, ni star, lakini nani atampa uambasada kwa sababu hamna anachokifanya cha kuelimisha jamii. Sana sana ni kuvuta bangi hadharani na kutupigia picha za madole ya kati. Kwa hiyo akibadilika, akijua kujibrand, akijiweka vizuri, akijiweka kistar, akisikiliza management zake, akisikiliza manager yake, sio anaamka tu kesho anatoa nyimbo.
Ndugu zangu, hiyo bangi ndio maana inakatazwa na serikali, ni mbaya. Kwa hiyo sasa mwage mnamchamba kwenye akaunti zake, mimi nawaambieni ili abadilike. Kama kweli mnampenda mtu, nampenda, namwambia ukweli. Mwambieni Konde acha bana hizo maisha. Mwache hata kama atavuta mabangi yake kimya kimya basi ajibrand. Mtajisiaje mkisikia bosi wenu sasa ni ubalozi labda kampuni fulani. Sasa ana yupo kapuku amekaa tu sasa anaanza mara afanye taarabu, mara atake kupigana, mara atake kufanya nini. Yaani pale alipo anasubiria tu. Yaani hapo alipo, unajua sasa anaanza kushindwa na naniliu na Yami. Yaani Konde anaanza kushindwa na Yami. Na unakuelekea sasa utarudi Mtwara Tandahimba, tumemaliza.
Huyo alikuwa ni Aunt Lulu, mimi naitwa Chucks Official na ilikuwa ni 0 to 100.
0 to 100